Tusitafute kumsemea mama vibaya kama hatuwezi kusemea familia zetu vizuri. Tusiwaze kumsemea mama vizuri anayoyafanya tukaacha jamii zetu zinazotuzunguka kuzisemea vizuri. Yeye ni rais wa nchi. Anapofanya mema, tuna wajibu ya kuyasema mema. Anza katika familia yako. Mwenzi wako akikusemea vizuri, hata kama husemi kwa kutamka, moyo wako ukiri kuwa hivyo.
Kwa upande wake, ujumbe wa zamani wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi amesema kuwa kampeni ya Chawa wa Mama inalenga kuelezea mafanikio ya serikali ya awamu ya sita na hailengi mrengo wa chama kimoja.
Kuna logic ambayo natamani kuitoa kwenye vichwa vya watu wengi na Watanzania wengi popote pale mtakaonisikiliza. Wengi wamechukulia kwamba kampeni hii ya Chawa Mama ni kampeni inayohusu watu wa Chama cha Mapinduzi tu. Naomba nikuondoe kwenye mtazamo huo kwamba si hivyo, la hasha. Kampeni hii ya Chawa Mama ni kampeni ya Watanzania wote na wananchi wote wanaounga mkono juhudi pekee zinazofanywa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Baadhi ya viongozi waliohudhuria uzinduzi huo ni pamoja na naibu mstahiki meya wa jiji la Dodoma, madiwani wa kata ya Miyuji, Kilimani pamoja na baadhi ya makundi ya kijamii ikiwemo mwenyekiti wa Machinga Dodoma, jumuiya ya wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali mkoani Dodoma. Na hapa baadhi ya viongozi wa makundi hayo wameelezea mafanikio ya serikali ya awamu ya sita.
Kitu kikubwa ambacho napenda kuwashauri ni kuyasemea mambo mazuri ambayo anayofanya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lakini mama sasa hivi anatimiza miaka mingapi? Alafu ndo chuma limewaka. Ukiruka lazima uvunjike miguu. Kwa hiyo unataka hutaki, Mama Samia kashaliwasha chuma. Kwa hiyo mimi naomba niwaambie chawa mama, kwanza usiogope kumzungumza Samia Suluhu.
Ndugu mgeni rasmi, sisi kama Chuo cha Serikali za Mitaa Hombolo, kwa asilimia zote sisi tunasema tuko na mama.
Nipende kutoa shukrani za dhati kabisa kwa Chawa wa Mama kwa kuanzisha jambo kama hili. Kiukweli Mungu awabariki sana, kwa sababu tukiangalia kweli mama ana haki zote za kupongezwa kutokana na yale yote makuu anayoyatenda. Kiukweli kuongoza nchi sio jambo rahisi, lakini mama anaupiga mwingi.
Mariam Kasawa, Dodoma TV.